Nataka kutukae. Haleluya. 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 Sitaacha mpaka uitikie vizuri. Haleluya. Haleluya. Salimie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie this is your day. This is your day. This is your day. Alafu wakati unafanya mtu wa umsaidie, wakati unamsalimia, sogea kiti cha mbele ambacho unaona labda hakina mtu haraka haraka. Sogea kiti cha mbele. Hamna kiti hata kimoja nataka kikae wazi. Cha mbele. Naamini watu wa media hapa pako poa kwa ajili yenu, sio? Haleluya. Ninaomba kiti cha mbele kikaliwe na mtu. Tukianza na utii hapa tutamaliza, maisha yatakuwa marahisi kule mwishoni. Yeah. Leo tunaita ni siku ambayo our cases have to be sorted once for all. Sema once for all. Once for all. Yeah. Kwa hiyo ninakuomba tena, hata usipoambiwa na Asha, usogee kiti cha mbele. Asante. Watu wetu wa online, Mungu awabariki. Naamini tuko YouTube channel ya Grand Ibada Global, na hapa ni this is Tanzania, East Africa, Grand Ibada HQ. We bless God for the opportunity He has given us to be here. This is the Lord's doing, marvelous in our eyes. Allow me to do just few things ambavyo vitaisababisha siku yetu ikae vizuri. Namba moja, desperation has a sound. Narudia, desperation has a sound. Narudia tena, desperation has a sound. Kama unaweza kuandika hiyo kitu, tutaitafsiri baadaye. Desperation has a sound. If someone is desperate, they need to see the presence of God in their place. They're not going to be conformed to the pattern of kwenye mazoea ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana nimeanza kusema desperation has a sound. Unaweza usipeleke malalamiko yoyote kwa Mungu, lakini the way ambavyo unamtaka Mungu kwa vitendo ikaonyesha kwamba you're very desperate. Yani una hamu sana. Nasema hivi, hamu hata kama hujaipigia kelele kulia, uwaga yenyewe inalia zaidi ya vile ambavyo unaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kutamani kukutana na nguvu za Mungu uwaga inaongea hata usiposema. Kwa nini nimeanza kusema hivyo? Kwa sababu tumeanza kukosa kizazi ambacho kinakosa hamu ya kumpenda Mungu, ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Na siku zote ukitamani maisha marahisi sana katika mahusiano yako wewe na Mungu ni pale ambapo utadevelop teknolojia ya kumtakaga Mungu tu, sawasawa na Zaburi ya 34 mstari wa 9 na wa 10. Maisha marahisi sana ya wewe kuanza kutembea na nguvu za Mungu ni pale ambapo focus yako itakuwa ni kumtaka Mungu na nguvu zake. Zaburi ya 34 4 mstari wa 9 na wa 10. Wewe kufika hapa manake umemuonyesha Mungu hamu. Hauhitaji kupambana sana, kwa sababu tu ya hiyo hamu Mungu yuko tayari kufanya zaidi ya vile ambavyo unawaza kwa kadri ya nguvu itakayokuwa inatenda kazi katikati yetu. So nikuhakikishie kwamba leo Mungu atafanya mambo makubwa. We don't need to see an angel flying to this place, but this atmosphere itakusababisha ukutane na nguvu za Mungu ambazo zitabadilisha historia ya maisha yako. Believe me. Nakwambia ukweli kabisa. Nakwambia ukweli. Amina. Mimi sijajua umekuja na kesi gani, lakini desperation ya kwako imeleta sauti mbele za Mungu. Ni damu tu ilimwagikaga kipindi fulani wakati Kaini na Abeli wamegombana. Lakini Mungu anasema damu ya mwenzako inanililia. Manake kitu kama damu kama kina sauti ambayo tuwezi kuisikia, that means there's something in you inapiga kelele. Jana tulisoma, nifungulie ule mstari. Anasema msaada, tumaini likikawia moyo ufanyaje? Huugua. Niwekee Mithali na ngapi tu jana tulisoma pale, ambayo iliyo provoke ili jambo. Ninajua watu wana shida, watu wana changamoto, lakini tuanze tu vizuri. Tulianza na Zaburi, samahani tusiende mbali. Tuanze Zaburi ya 34 mstari wa 9 na wa 10. Zaburi ya 34. Naomba utusome kwa sauti 1 2 3. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Yeah. Tusome kwa sauti watoto wa Mungu, 1 2 3. Kwa hiyo kumbe tukimcha Mungu sisi watakatifu wake tutafika pointi, binti yangu, hatuhitaji kitu. Ukianza, nawaambiaga watu, ukianza kuona mahitaji yako ni mengi sana na unapunguza muda wako wa kukaa na Mungu, ujue haumchi Mungu. Kwa sababu shetani mara nyingi akitamani kukukamata anakuletea mahitaji mengi sana ili akupunguzie muda wa wewe kumcha Mungu. Teknolojia ya shetani ile ile. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine ni ziada. Lakini shetani atapambana kukutengenezea njia ya kutafuta ziada, uache kutafuta priority, which is the presence of God. Now, sisi watoto wa Grand Ibada tunasemaga we prioritize presence over performance. It's not how much we perform, it's how much we seek the presence. Mnaweza kuwa mnielewe, let me break it down. Jana muda wa saa jioni jioni, kuna namba ngeni ya Kikenya ilinitafuta ikaniambia kwenye WhatsApp, mtumishi wa Mungu, napenda huduma yangu. Mungu amenituma nitoe sadaka nikubariki wewe. Naomba namba yako ya Kikenya na namba ya mama mwingine. Nikasema Roho Mtakatifu inakuwaje? Akasema yuko genuine, mtumie. Tafuteni kwanza ufalme na haki yake, mengine ni ziada. Sawa sawa. Mengine ni nini? Ziada. Nimeshikesha sana hapa ile eneo. Mengine nimekuja nimeshangaa limebadilika. Hata makapeti mengine tumeongezea saa hizi. Lakini sielewi mara ngapi nilikuwa nafanya hivi mfukoni kutoa vitu ambavyo napaswa kutoa ili eneo likae vizuri. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine ni nini? Ni ziada. Hiyo pesa huyo binti amenitumia, sijaibarikiwaga na mtu. Sijaibarikiwaga na mtu ambaye simfahamu kwa pesa kubwa kama hiyo. Leo asubuhi nimeipokea hiyo pesa. Ni pesa nini? Ndefu. Tafuteni, sijai enda mbele za Mungu Baba katika jina la Yesu, ninaomba kesi yangu ya pesa sasa we sort once for all. Ni vizuri kwenda kuiomba hivyo, lakini Biblia imeniambia ukiprioritize mambo ya Mungu, ukiapa kipaumbele mambo ya Mungu, kuna mtu tu nitam arrest. Tunaombaga, Father arrest my destiny helper, watoke watu wasionijua watanitumikia, watu nisiowajua watanitumikia. Tumesoma sana watumishi wa Mungu. Sasa vikianza kutokea in the month of restoration, uwe na uhakika kwamba Mungu anatenda kazi. Lakini mimi Sikupi kufurahia tu ushuhuda, nakupa principle. Principle inasema mcheni Bwana. 1 2 3. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, maana wamchao hawapungukiwi kitu. Sijui imesema wapungukiwi, lakini kuna sehemu nyingine inasema hawahitaji. Hawahitaji. Mstari wa 10 anasemaje? Nisome mstari wa 10. Natamani tutengeneze generation ambayo watu watakuwa wanamtaka Bwana kuliko mahitaji. Tusome hiyo inasemaje mwanangu? Wanasimba hutindikiwa. Sasa let me break down. Wanasimba manake ni watoto wa simba, hutindikiwa na kufanyaje? Na kuona njaa. Sasa binti yangu, ukiwa mtoto wa simba wewe sidhani kama utatindikiwa, kwa sababu simba mama saa zote anawinda ili ampe mtoto, lakini anakwambia hata mtoto wa simba anaweza kutindikiwa, kuonyesha kwamba supply ya simba mama kwa mtoto inaweza kukata, lakini sio supply ya Mungu kwa watu wanaofanyaje? Wamtafutao. Mwanangu, katika kitu chochote ambacho natamani leo ukinyake ni grace ya kuseek the presence of God. Yaani katika kitu chochote ambacho natamani leo ukinyake ni neema ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Ukifanikiwa hapo, ndicho kilichotufanikisha sisi wengine tunaishi mpaka sasa. Neema ya kusema I can pause one week nikaenda retreat kusema Bwana uko wapi? Leo sijajeleta stori zangu. Uko wapi? Kwa siku ukatengeneza muda ukasema uko wapi mzee? One. Panda kidogo. 2. Panda tena. 1. Kwa hiyo neema ya kuwa desperate enough kutaka nguvu za Mungu zinakusababisha usipungukiwe. Niwekee mstari bado pale. Niwekee ule mstari bado. Neema ya kumtaka Mungu inakusababisha wamtafutao Bwana hawafanyaji? Ya hii story sijui anaitoa wapi. Hawahitaji kitu kilicho chema. Hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Kuna vitu vyema ambavyo leo tumevileta madhabahuni kwa Mungu, lakini priority Mungu anautaka moyo wako. Biblia inasema mwanangu nifanyaje? Nipe moyo. Ninatamani siku ya leo tupate nafasi ya kuachilia moyo mbele za Bwana. Kwa hiyo tukiwa tunaabudu siku ya leo, mwambie Mungu nakupa moyo wangu. Unavyomsifu Mungu leo, mwambie Mungu nakupa moyo. Unavyoomba mwambie Mungu sina msaada mwingine ila wewe. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo ila wewe Bwana, napenda ewe Bwana, nipendaro awen, sina mwingine, sina mwingine. Saveketa libra tafashana. Sina mwingine. Boost piano, boost vitu. I cannot see. Sina mwingine. Ooh. Sina mwingine. Mimi sina, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila napenda nikae na wewe, nipe na roho wako, sina mwingine Bwana, sina. Can you land? Sina mwingi, Should be your prayer tonight. I need you right now. I cannot do this on my own, Jesus. Siwezi kufanya hili bila wewe. Karavradebe. Kazi haiendi bila wewe. Hii ndoa haisogei bila wewe. Biashara ni ngumu bila wewe. I need you, Jesus. I need you. Elimu ni ngumu bila wewe. Huduma ni ngumu bila wewe. Mimi sina mwingine. Jevrakatavakakapa. Tegemea. Yeah. Napenda wewe Bwana wangu, nipe yawe ndani yangu zekikata, sina mwingine. Yesu amemisi sana kusikia watu wanamwambia hawana mwingine. Anapambania nafasi yake kwenye moyo wako. Amekuwa akipambania nafasi yake na boyfriend, amekuwa akipambania nafasi yake na mume, amekuwa akipambania nafasi yake na mke, amekuwa akipambania nafasi yake na pesa. Siku ya leo ananiambia, mwanangu, nipe moyo. Mimi sina mwingine. Kimbilio. Yeah. Asipambane tena na biashara. Nipe na. In the beginning, God. In the beginning, you have to always start with God. Put God first. Anasema wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, lakini wamtafutao hawatahitaji kitu chochote chema. Kuna vitu umekuja kwenye uwepo wa Mungu na vitamani. Karina lazevekite preliama. Unaweza kuongea naye dakika mbili tu, mwambie Mungu sina mwingine. Ni kweli nahitaji haya mahitaji, lakini nimegundua sisogei bila wewe. Sija prioritize Mungu uwepo wako kwa vya kutosha. But I think I need you. I thought maybe I need a husband. Kumbe I need you. I thought maybe I need a wife. Kumbe I need you more than anything else. I thought maybe I need a business, thriving business. But I think I need you. I want to fix. I want to fix my priorities. That I need you. I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. Bless me now, my Savior. I come to you. I need thee. Oh, I need thee every hour. Yeah. Utakapo persist long enough kumuhitaji, utashangaa mambo ambayo ulikuwa unahitaji ni saa ngapi yameisha uelewi. Kalima sefikata. When you are going to persist seeking his presence, you find other things you've been seeking vilikuwa sorted zamani sana. Napenda Zaburi 91 mstari wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14. Uwe makini sana mtoto wa Mungu. Nguvu za Mungu zinapita na Mungu anaachilia packages. This is what I see. Na naona wengine ambao wako mbali na Roho Mtakatifu ananiambia waambie wawe alert circumspectly. Kwa sababu muda wa kujibiwa majibu yao ndio wakati huu sahi. The Bible says, Zaburi ya 91 mstari wa 14.
Zaburi 91 mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali pa juu, kwa sababu amenijua jina langu. Kiwango chako cha kuendelea kumpenda Mungu ndio kinaamua kuokolewa kwako, lakini ni kiwango chako cha kujuana na Mungu ndio kinaamua kuwa juu kwako. Hatupangi kuwa juu, tunakazaga kumpenda Mungu vya kutosha na tunajipata tuko juu. Kukaza kumpenda Mungu, mtoto wangu, kijana mwenzangu, rafiki yangu, kukaza kumpenda Mungu ni pale ambapo dunia yote inaenda kinyume nawe, lakini unakaza kwamba mimi nitaenda njia hii, nitafanya in God's way. I choose this way. I choose this way. Vision inaweza kuwa ya Mungu, lakini ukaifanya kwa njia zako. Kukaza kumpenda Mungu ni kuenda mbele za Mungu, kumsikiliza Mungu anataka ufanye kitu kipi ambacho umeshaona picha yake na yeye mwenyewe amekuonyesha hiyo picha, lakini still unarudi kwake kumwambia Mungu, siwezi bila wewe. Nashangazwa na pendo lako, vile ulivyo kwangu, wema wako wazidi yote, wanishangaza, wanishangaza. Nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamweka mahali pa juu, kwa sababu amenijua jina langu. And this is my prayer. As you are checking out of this place today, you are not going out empty-handed. As you are checking out of this place tonight, we are not going out empty-handed, I pray. Natangaza katika jina la Yesu, unavyoondoka kwenye ile eneo, hauondoki mikono mitupu. Kila transaction katika ulimwengu roho ambao Bwana ameikusudia uipokee unavyotoka eneo hili, receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Joshua 3 mstari wa 4 na wa 5.
Joshua 3 mstari wa 4. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Kuwepo na nafasi kati ya wewe na sanduku. Sanduku ni nini? Sanduku ni uwepo wa Mungu. Biblia, Yoshua anawaambia, mtakapoliona sanduku linanyanyuka, ndipo na nyinyi mwanze kulifuata, lakini msilisogelee sana sanduku, ili mlione linapopita, ili mjue njia, because this way you have not passed before. Watoto wa Grand Ibada, tumeingia kwenye msimu ambao hii njia hatujawahi pita mwanzoni. Kwa sababu hatujawahi pita hii njia mwanzoni, lazima tulitangulize sanduku la agano lenyewe ndio lituonyeshe njia. Sanduku la agano ni uwepo wa Mungu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo tusifamiliarize na uwepo wa Mungu. Sema nakataa kuzoea, kuwa na mazoea na uwepo wa Mungu.
Na uwepo wa Mungu.
Nakataa kuwa na mazoea na uwepo wa Mungu.
Nakataa kuwa na mazoea na uwepo wa Mungu.
So popote pale ambapo kutakuwa na umesense kuna utukufu wa Mungu, hata kama hujasense, tengeneza miko yako ya kuapproach uwepo wa Mungu siku zote. Narudia, njia hii hatujaipita mwanzoni. Tutahitaji tu uwepo wa Mungu tusaidie kutembea kwa kiwango ambacho tunapaswa kutembea. Matokeo ya chochote ambacho tunakitaka kwenye maisha kinategemeana sana na uwepo wa Mungu. Our relevance, narudia, our relevance, maana yetu sisi, maana ya maisha yako ya biashara, ndugu yangu, yanategemea sana uwepo wa Mungu. Kipindi hiki sio kama kipindi cha Musa kwamba ukikosea unapigwa panga unakufa. Lakini kipindi hiki unaweza kuachwa, lakini ni mti Christmas ulikatwa ukapambwa vizuri, lakini baada ya muda utashangaa ulianza kukauka. Ulikuwa unapendeza sana siku ya sisi kule Mbeya tunakataga miti fulani inaitwa mikambokambo. Unaukata, unauweka kipindi cha Christmas, unauweka wekea pamba na mauaua, lakini kiukweli ulishakatwa muda mrefu. Usiwe huyo mti. Mti wa Christmas unaweza kufurahia leo nimepambwa, lakini kumbe ulikatwa ili upambwe. Tusifike point ambapo tunapenda sana vitu ambavyo tutapewa. Mafanikio yetu ya kupata magari, mke, mume, nini, visituondoe kwenye sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yetu ambayo Mungu anakwenda kuyatenda katikati yetu yasituondoe. Let us not get used a lot to the presence of God to the extent where we miss the move of God. Unajua kwa sababu gani nimesema ngoja nitoe ushuhuda huu kwa sababu Roho Mtakatifu ameniruhusu saa hii. Kwa neema ya Mungu amenipa nafasi nyingi sana kutoaga sadaka kwa watumishi wa Mungu. Lakini kuna moja ambayo iliniuma sana kwa sababu Jumatatu yake nilipaswa kwenda kulipa ada ya watoto. Na nilienda kwenye hiyo huduma hapa hapa Tanzania. Na nilienda na vijana wangu. Alafu nilipofika tu Roho Mtakatifu akaniambia, hawa wazee watakupa pesa nyingi sana leo, lakini chukua hiyo pesa igawe, wagawie vijana wako waimbaji, lakini yeyote utakaobaki irudishe. Nenda kwa huyo mzee mwambie asante sana, Mungu ameniambia nirudishe kwenye madhabahu, na chochote, neema yoyote ambayo inahusiana na madhabahu hii inifikirie. Mzee aliniambia jinsi gani? Aliniambia, mwanangu, wewe ndio mwimbaji wa kwanza kufanya kitu kama hiki, sijawahi ona. Nikamwambia mzee, nikapotezea kwa sababu sikutamani niwe mwimbaji wa kwanza. Niliumia kwa sababu alikuwa ananipa burden, katikati kuna utukufu wa Mungu alafu niko hapa. Maana yake alikuwa ananilazimisha niguse utukufu wa Mungu kwamba hamna mtu kama wewe. Ni kweli hakuna, lakini sio ukweli kwamba Mungu hajawagusa wengi wafanye hivyo. So kitu ambacho nilikuwa naogopa mimi ni kwamba how much Mungu ametugusa kufanya kitu sahihi ambacho kitatusaidia kwenda kwenye level mpya. Lakini listen the prayer ambayo yule mzee aliniombea. Aliniambia, mwanangu, I pray. Mimi kuna watu wasionijua wananipaga pesa nyingi sana. The same grace that is operating my life, let it land upon you. Si nimekwambia nimepewa fungu kubwa sana leo asubuhi. Watu nisio wajua. Huyo mzee ni mzee ambaye akikaaga akisema jamani ninahitaji milioni 25 kwa ajili ya AC humu ndani, mtu anaenda kumpima, mwambie pastor asiongee ongee. Mtu ameshaandika cheki ya milioni 30, mwambie asiongee ongee pastor, asiseme sana kwa watu. Sasa the same grace akikwambia the same grace my son. Na kiufupi sio babangu wa kiroho, alinialika tu anapenda niende kuhudumu kwake. Sijui umenielewa?
Lakini kuna watu ambao wako karibu naye hawajaifanya kama hicho, kwa sababu they are familiar to the grace. Wako wanasota saizi kwa sababu wamezoea kwamba huyu ni mtu wetu, lakini neema alionayo ni kubwa. The grace you do not honor, that grace cannot save you. Yani neema ambayo hauiheshimu haiwezi kuja kukutumikia. Siani huyu ana watoto wa kike na wa kiume, wakiwa wanamjua tu kama baba, atawatreat kama baba. Siku ambapo watatambua ni mtumishi, ndo ataanza, yani neema ya utumishi itaanza kuoperate kwao. Narudia, kuna watu ambao wananizunguka mimi, watoto wangu wananiona ni baba, wananidandia nini na nini, lakini wanaweza kuwa na changamoto ambao wanahisi maombi yanabidi yatatue, lakini wasipogundua kwamba huyu pia ni mtumishi, hiyo neema haiji kuja kuwasaidia. And I refuse it in Jesus name.
Amen.
Don't get familiar, not to the man of God, to the presence of God. Kwenye uwepo wa Mungu ambao unaoperate kwenye maisha yako. Unaanza kuuzoea vipi? Ni pale ambapo kila siku asubuhi saa 12 ulikuwa unapatikana madhabahuni, unaweka worship music, unaanza kuabudu. Lakini next time utaanza kutokea saa 12 dakika 2, saa 12 dakika 5, saa 1:30. Next time ulianza kitu cha kwanza kuanza na ibada, lakini kitu cha kwanza this time unaanza na WhatsApp na status. Umeamka tu unaanza na Instagram. Manake umeanza kuzoea uwepo wa Mungu. Mimi I refuse in Jesus name. This is Generation Fog. Nivonkee 24 mstari wa 6. Zaburi ya 24 mstari wa 6. Ninakutengenezea mazingira ambayo ukianza kuheshimu uwepo wa Mungu kuna mambo mengi ambayo utaachana na kuyaombea. Inasema nini? 1 2 3.
Hiki ndicho kizazi
Naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3. Hichi ndicho kizazi.
cha wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo.
Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Sasa hicho kizazi jamani ndio hiki hapa. Ndio maana mimi jina lingine nawaitaga Generation Fog, Generation Fear of God. Sasa kwa nini amesema kumcha Bwana? Anasema ile 34 mstari wa 9 anasema wamchao hawatahitaji kitu. Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni constant desire, ni ile hamu ya makusudi ya kumtamani kumpendeza Mungu kwenye maisha yako ya kawaida. Kumcha Mungu sio tu kusoma Biblia. Kumcha Mungu ni hamu ya makusudi. Unakusudia kwamba nitamwabudu Mungu masaa haya, nitampenda Mungu popote nitakapokuwepo. Ile kicho, ile hamu ile usiipoteze. Nilikutana na mzee mmoja juzi juzi hapa, nikawa nimempa ride, nikawa namuendesha, akasema aisee, chochote unachokiona kwangu, haya mafanikio ni kwa sababu nilipatia kodi fulani ambayo ninailinda kwa wivu wote. Ukiipatia ndugu yangu, don't trade for anything. Yani ili mimi nilete maana mjini, nilipatia kodi fulani wakati namtafuta Mungu. Sasa nilivyoipatia hiyo kodi ndio imeleta kila kitu. Ukiipata kijana wangu, usiuze. Kwa nini anasema usiuze? Maana yake kuna wakati ambapo nguvu zako binti yangu wewe ni kulia madhabahuni kwa Mungu. Ukipata mafanikio, machozi yako basi yaendelee kulia, lakini yawe ya furaha kwamba Mungu, this far you have brought me. Usitoke madhabahuni. Kwa nini Biblia inasema usitoke madhabahuni? Ukifungua Warumi 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, anasema nyie ni nini? Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Dhabihu. 1 2 3. Soma Warumi 10.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Haraka haraka.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu.
Naomba tusome kwa pamoja ili tukumbuke. 1, 2, 3. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, fanyeni nini? Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mimi nifikiri ibada ya maana ni kunyosha mikono kusema usifiwe Mwokozi. Hapana, ibada yenye maana kumbe ni kufanyaje? Kuitoa miili iwe dhabihu iliyo hai. Mungu, zamani dhabihu msiani, zamani dhabihu ilikuwa inachinjwa ili ibaki madhabahuni. Kwa sababu kule kwetu Mbeya tulikuwa tunatoa kuku, lakini ukimtoa kuku madhabahuni lazima umfunge kwa sababu atakimbia. Sasa maana ya dhabihu iliyo hai, maana yake wewe mwili wako wewe uko hai, haujachinjwa wewe. Biblia inasema unapaswa kuutoa kila siku kwenye madhabahu. Kumcha Bwana ni nini? Ni kuhakikisha mwili wako uko madhabahuni, brother. Ukiamka asubuhi, cheki kwamba kweli mimi na nimefanikiwa kweli hivi, nimepewa kila kitu, ni kweli mwili wangu uko madhabahuni au nimesha migrate? Tabia ya dhabihu ambayo haijachinjwa huwaga inakimbia madhabahu. Wewe utafikiri uko madhabahuni, kumbe uko mbali na madhabahu. Ndio maana anasema na wasi kwa huruma zake Bwana itoeni miili yenu iwe dhabihu, namba 1, dhabihu iliyo takatifu, hai iliyo takatifu. Isiwe tu takatifu lakini bado iko hai. Dhabihu ni sadaka. Manake endelea kila ukiamka asubuhi, kila baada ya muda jipime. Je, haujazoeana na uwepo wa Mungu bado? Kuna vitu ambavyo zamani ulikuwa unavifanya, siku hizi bado unavifanya kwa conviction. Ulikuwa ukipata jambo dogo tu kidogo unasema Mungu niko hapa, unatoa sadaka ya shukurani. Mnaenda kama familia mnatoa sadaka ya shukurani madhabahuni. Chochote kikitokea unasema njoo jamani tumtangulize Mungu. Au siku hizi unaenda mwenyewe. Umepata kamtu kanaanza kuchatisha chatisha vizuri, kanakaribia kuwa boyfriend, girlfriend, unasema zamani ulikuwa unasema ngoja niliombee nilipeleke madhabahuni. Unaandika jina lako unalitupia madhabahuni. Unakaa hapo lakini siku hizi unatamani hizi za madhabahuni haziweki hizi, ngoja niendelee kwanza. Zamani ulikuwa ukipata pesa yako unatenga 10%, unasema hii Mungu ni ya kwako na uumii. Siku hizi unaumia. Ukipata kamilioni kutoa laki, ikibaki 900,000, unaumia moyo. Itoeni milioni. I give myself away so you can use it. I surrender all to you. Everything I give to you. Kwa hiyo dhabihu sio kitu ambacho ni rahisi kukitoa, mtumishi wa Mungu, lakini hicho ndio kitu ambacho kinampendeza Mungu na ibada yenye maana. Na popote kunapo ibada, Mungu sauti yake inakuwa kubwa. Watoto wa Mungu, Mungu anayepewa ibada kubwa ndio Mungu mwenye sauti kubwa kwenye maisha yako. Ukiingia kwenye interview, mtu alienda kwa miungu mingine ya waganga wa kienyeji, mkaingia naye kwenye interview, yeye kama anatoa sana ibada kwa Mungu mwingine, amini kwa mimi, anaku knock out. Hata kama wewe umeokoka na Mungu wako, nakwambia kweli, wala sikudanganyi. Because hauja activate sauti ya Mungu maishani mwako. Unamtafutaga Mungu tu ukiwa na interview. Unamtafutaga Mungu tu ukiwa na shida. Haunaga program kwamba Mungu tu nakupenda, nakupenda. Hata kama una issue. Unajua ukiwa na mahusiano na mimi siku zote, siku hata ukiniomba kitu kikubwa simu namwambia yuko genuine. Yuko genuine, yuko genuine, yani ni wa ukweli, kwa sababu wakati popote sio tabia yake kwamba ananiomba hela. Sio kwamba ananipiga. Kama nilivyo genuine kumpa binti yangu 10,000. Hajaniomba. You understand? She's just there. She's just good. She's a good person. She's just there. Sasa Ukiwa na Mungu, ukiwa rafiki ya Mungu, asubiri ukose simu akupe simu, asubiri. Kwa sababu Biblia inasema wamchao hawahitaji, hasubiri ufike point ya uhitaji ili akupe. Natoaga mfano huu wanangu. Ukiwa na kampuni, rafiki yako ana kampuni kubwa ya viatu, rafiki yako ni tajiri ana kampuni kubwa ya viatu, alafu mnapendana sana, kila siku mnatembea pamoja, mnafanya walking hapa na pale, hata subiri wewe kiatu chako kiishe akupe kiatu. Yaani ataona aibu wewe kumuomba kiatu wakati ana kampuni ya kiatu, alafu unatembea peku. Ataona aibu. Kwa Mungu ni aibu wewe kuanza kumuomba vitu kadhaa kadhaa ukiwa tu unatembea naye vizuri. Narudia, Mungu ataona ni aibu sana kuanza kuomba kitu kama mahusiano yenu yako intact. Ataona sana aibu. So hata subiri uombe. This is highest level of prayer. Nakwambia kweli. Amna siku tulisema Baba katika jina Yesu tunaomba eneo hili. Amna siku tulifanya hivyo. Ila tulipata opportunity ambayo ilitupata tukiwa tuna prepare taratibu. Leo hii tunakutana hapa, hatulipii chochote. Ni damu imefanyaje? Imetulipia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Yaani hata kama nikimalizia hapa hatujaomba, nitakuwa nimeweza kuingiza kitu cha muhimu sana. Lakini lazima tuombe, lazima tukemee, lazima tuvuruge siku ya leo. Namba moja, ukishaweka priority zako vizuri na Mungu, hiyo ni standard. Lazima umigrate kwenda kwenye level nyingine. Thank you Holy Spirit. Ninajua tumeleta mashtaka mbele ya Mungu mengi sana ambayo tunatamani Bwana atutendee. Lakini wakati namuuliza Mungu, hawa watu kwa nini wamekuja, aliniambia vitu vichache ambavyo ningetamani kuvishare. Akasema tunavyotamani matokeo kwenye maisha yetu yanakuwa determined na vitu vitatu. Matokeo ambayo tunayatamani, ili kesi yako iwe sorted, lazima iwe determined na vitu vitatu. Namba moja ni taarifa sahihi. Taarifa sahihi. Kuna mtu hapa ana taarifa kwamba kansa inaua. Hiyo ni fact, lakini sio taarifa sahihi. Kuna mtu ameleta kesi ya ugonjwa na anapaswa kuwa sorted. Kuna mtu ameleta kesi ya masomo yake hapa katikati yetu na anapaswa kuwa sorted. Kuna mtu ameleta kesi ya kwao, kuna magomvi yamemzuia mama yake na baba yake wasipate kusudi la Mungu ambalo kuna wengine ninaona ambao mjomba wake na mama yake wamegombana na mjomba wake alikuwa ni provider. Kuna mwingine ambaye aliachishwa shule tu kwa sababu alikuwa anasomeshwa na ndugu fulani kwa sababu kulikuwa na maji. Kuna mwingine ambaye kuna addiction za ajabu sana kwenye familia na mtu muhimu sana kwenye maisha yao ndio ameundergo hiyo, wanamuokotaga tu mitaroni. Kuna mwingine ambaye ameleta kesi yake kwa sababu dada yake atoboagi na wanamuona ndio lango kwenye familia, analia anasema huyu dada akitoboa na sisi tumetoboa. Kuna mzigo mkubwa sana kwa huyu mmoja ambaye familia nzima inamtegemea kwa sababu yeye tu ndo ametoboa. Yeye tu ndo ametoboa. Kwa hiyo watu wote wanasema ni wewe tu, na asipofanya wanaonekana kama ni haki yao kusaidiwa na huyo. Kuna mtu amekuja hapa na asipofanya anahisi kama wanamlaani au wanaenda kwa waga au wanataka wamfanyie kitu chochote kibaya. Tazama Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolo usilo liwe? Kitu kimoja ambacho natamani uelewe siku ya leo ni kwamba your identity is not decided by people tonight. Your identity is in Christ. Utambulisho wako hauamuliwi na nani kasema nini wakati gani. Utambulisho wako uko ndani ya Kristo. Biblia inasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. Wewe uko kwa ajili ya kutawala mwanangu, kwa sababu unapaswa kutawala. Vitu unavyopaswa kuvitawala havijarespondi kwa sababu havijaona taswira ya Mungu maishani mwako. Lakini from now utaanza kupokea taswira ya Mungu ili uanze kutawala. Okay, wakati Mungu ananitafakarisha neno alinipeleka, aliniambia unafikiri ukienda kwenye milango ikufunguka ni kwamba imeona wewe? Hapana, haijakuona wewe, imemuona Mungu kwenye paji la uso wako. Ikifunguka ni kwa sababu ina respond kwa muumba wako. So yenyewe ukiwa unakuja inaona ukikaa sana kwenye uwepo Mungu unaanza kubadilishwa kufanana na Mungu aliyekuumba. So chochote ambacho unakiconfront kitamheshimu Mungu aliyekiumba. So ukienda mbele mti ukakutii, sio umekutii wewe, umetii taswira ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana lazima number one urectify identity. Lazima ujijue wewe ni nani, number one. Ndio maana nimekwambia taarifa ni kitu cha muhimu kurectify kabla kesi yako haijawa sorted. Ujijue wewe ni nani in the realm of the spirit. Wanaume niliwaambia you are the man of stature. Lazima uelewe kwamba wewe ni mtu, ni jitu katika ulimwengu wa roho. Unamwakilisha Mungu. Kansa ya yeyuka mbele zako. Maanake chochote ambacho kinaweza kumpisha Yesu kinapaswa kukupisha wewe, kwa sababu umembeba Yesu, umebeba chapa ya Yesu. Sasa ukipata taarifa mbaya siku zote asubuhi, sasa ukiona watu ambao wamekuzunguka wana taarifa mbaya siku zote utaendelea kuona kwamba kesi yako haiwi sote, kwa sababu taarifa ulionayo ndio inaamua maisha yako. Kwa namba moja, ili uwe na taarifa sahihi lazima ujizungushie watu sahihi, watoa taarifa kwako wawe sahihi. Ukienda nyumbani saa zote wewe ni unasemwa vibaya tu, unasemwa vibaya, wanaingiza tu taarifa mbaya, taarifa mbaya, taarifa mbaya, kesi yako itakuwa ngumu sana. Ukiingia Instagram wewe tu unaangalia news za watu wakufa kufa tu. Ukiingia YouTube kuna watu wengine wana ma YouTube channel. Mimi nisha unsubscribe. Kitu chochote ambacho kinanionyesha madamdamu asubuhi, mchana, jioni, madamdamu, damdamu, ninafutilia mbali huko. God ni Mungu wa taarifa njema. Na media sometimes ukiingia Instagram alafu wewe tu unapewaga tu taarifa mbaya mbaya, amini na mimi nakwambia kesi yako itakuwa ngumu, usikubali. So anza kubadilisha vitu vinavyokuzunguka, vitoa taarifa kwako. Siku zote wewe kama unatamani ndoa yako hiyo sorted, lakini siku zote ukiingia unasikiliza hamna story ya ndoa. Ndoa bongo. Taarifa zako tu ukiingilia Instagram umewafollow watu ambao wao wenyewe hawana ndoa, ndo washauri wako. Umewafollow watu ambao wamezaa watoto 10 nje na wanakuambia ndio fashion hiyo. Umefollow ma single mothers ambao siwasemi ma single mothers vibaya, lakini wale ambao wana promote single mother, zaa mtoto wako, endelea na maisha, hamnaga mwanaume. Mind you, watu wa media wanafanyaga ujinga sana. Siwatukani single mothers, nasema wale ambao wamekwambia wewe hamna hata stories za kuolewa, wewe pata tu mtoto, endelea tu na maisha yako. Ndio uliowafollow watu kama hao. Amini amini nakwambia kesi yako itakuwa ngumu. Leo God is able to sort the cases ambazo watakubali kupokea taarifa njema. I'm the path of a just man is like a shining sun. I shine brighter and brighter unto perfect. I'm the city on the hill to declare the praises of. Huu mji sio mgumu. Kwa sababu gani? Mimi ni mji juu ya mlima kutangaza sifa za Bwana. Siwezi kufichika, siwezi kuzuilika. I come in the volume of the book that is written about me to do the will of God. Sio vibaya, inawezekana kuishi kwenye mahusiano masafi kwa sababu I come in the volume of the book that is written about to do the will of God. Mimi ni kazi ya mikono.
Ya Mungu. Wewe ni nani? Mimi ni kazi. Identity yako ni nani? No, no. Mimi sio mtu. Mimi ni nani? Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu alinifinyanga ili nizitende kazi njema alizoniandalia. Hakuna nguvu itakayonizuia. When you go with that identity, amini amini nakwambia, amini amini nakwambia, you are not going out empty handed, nakwambia. Kwani Adam na Eva walimwambia nini Mungu? Kwamba tumeambiwa tuko taarifa, tumeambiwa tuko uchi. Mungu aliwauliza nini? Nani aliyewaambia? Mimi nimeishi na ninyi miaka yote hii, sijai waambia mpo uchi. Ni nani aliye introduce strange light? Najua mjanielewa, punguza sauti kidogo ya muziki. Najua mjanielewa watoto. In the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho, kiwango chako cha mwanga ndio vazi lako. Narudia, katika ulimwengu wa roho tunavishwa mianga. Kiwango chako cha kujua ndicho vazi lako. Maana yake hivi, usipokuwa na mwanga wewe uko uchi. Ndio maana watu wanasema mwamba yuko mtupu sana. Maana yake hana knowledge, hana mwanga. Sasa kujua negative maana yake unaunegeti mwanga halisi ambao ulikuwa unakuficha usionekane uchi wako. Umeintroduce mwanga wa uongo ambao unakuambia wewe ni wa kufeli, wewe ni wa kushindwa, haustahili, wewe kwenu mpogi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Angalia babako alifeli. Ndio mazungumzo yamekujaa. Ndio maana kweli hapa tutadiscuss, tuta break the generational curses, tutaziharibu. Lakini ukiendelea kubaki tu saa zote tu mimi nina kasi, nina ukoo, nina ukoo, nina laana za ukoo, laana za ukoo zikiendelea sana pia utashindwa kufanya biashara, kwa sababu ukitamani kuanza biashara tu utamuona baba mkubwa wako amejimanifest. Ukianza kufungua tu, ukianza ukianza tamani tu mahusiano, shangazi yako akipiga simu, nilisema, yani mahusiano tu yameanza, amepiga simu kwa sababu tu yeye kuelewa. Ni kweli inaweza kuwa ni changamoto, lakini taarifa inabidi ziwe sahihi nyingi sana za kutosha. Kwa nini unafikiri Mungu alimwambia ni nani aliyekuambia? Kwa sababu hakikisha kipindi hiki ambacho unatamani kesi yako hiyo sorted, unasikiliza taarifa sahihi kwa mtu sahihi. Chanzo kinamata. Chanzo kinamata. Anayekulisha ndio anaamua unaweza kuona kiasi gani. Narudia, anayekulisha ndio anayeamua utaweza kuona kiasi gani. Na Biblia inasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Rudia, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kwa maana yake ni kama nilivyosema, kama Adam alilishwa tunda akaanza kuona tofauti, maana yake Adam sio changamoto, ni changamoto aliyempa taarifa. Kipindi hiki ambacho tuna sort kesi zetu, inabidi tuangalie taarifa zinazo, nani anatupa chakula? Nani anakupa chakula? Huyo anaamua umbali utakaoenda. Elia anasema alitembea kwa nguvu ya mkate siku ngapi? 40 usiku na mchana. Kwa sababu chakula kitaamua unaona nini. Baada ya kula tu mkate kina Adam na Eva lile tunda, macho yao yakapofushwa kwenye ulimwengu wa mwanga mzuri, yakafunguliwa kwenye ulimwengu wa mwanga mbaya, kujiona uchi. Namba 2, iliamua distance yao. Elia alivyokula mle mkate alitembea siku 40. Kumbuka Yesu anawafunjia mikate wale wanafunzi wa Emmaus, macho yao yakafumbuliwa. Na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo, taarifa zozote mbovu ambazo umelishwa kwa muda mrefu, tunavyoendelea kutamka neno la sahihi, Bwana akufungue macho kwenye ulimwengu wa taarifa sahihi. Walikwambia kwenu hamuolewi, katika jina la Yesu, kama hiyo ndio kesi yako, taarifa sahihi tutakujazia kwamba utaolewa, utapata watoto wazuri. Ndio maana wakati mzuri saa hizi ni wakati wa kuchukua picha nzuri ambazo unazikubali, bandika getoni kwako, mwambie nikiona ahadi sita sita kwa kutoamini, nitaitazama nikitamshukuru Mungu nikijua kwamba unaweza kufanya mambo ambayo hayajaonekana mwilini bado.
Jizungushie picha nzuri kwenye nini, kwenye face yako nini hapo, kwenye wallpaper wako weka picha ambayo unatamani kesi yako imekuwa sorted. Yani onyesha kesi yako ishakuwa sorted. Weka basi hata wanandoa wawili wanaingia ukumbini. Hiyo kampuni unaotamani kwenda kufanya kazi, weka basi picha yake, weka magorofa, weka hiyo picha ya ofisi. Akiiona ahadi. Unaona hii? Hii kitu ndo naangalia mimi kila siku. Mmeona hii? Mnaona nini? Eh? Ah, imezima. Mnaona nini hapa? Eh? Watu wanaabudu eh? Mnaona nini? Imezima tena. So hawa nilitengeneza nikasema nahitaji watu milioni eneo moja wamenyosha mikono na stage wanamwabudu Mungu. There's no way hii picha itapotea. Wewe unaona kwenye nani umeona nini? Yaani umeweka nini kwenye tablet yako? Umeweka watoto. Sasa watoto wenyewe si unao tayari? Umeweka mke wako. Ukiona ahadi, ndo ahadi yako hiyo, mke wako tunaye tayari. Aonavyo mtu, badilisha taarifa. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Unapambana na hiyo kesi muda mrefu kwa sababu taarifa ulizonazo ni hizo hizo tu. You have not, you change the source of information, you are transformed. Hau move hatua kwa sababu hauna exposure mpya. Okay, wanasema insanity, upunguani ni kufanya kile kile kitu ukitegemea matokeo mapya. Sema I refuse. Mimi sio punguani. Insanity is doing the same thing expecting different results. Badilisha taarifa. Ndio maana mimi siku zote lazima nitafute jinsi gani, ukumbi gani ni mzuri, ni uweke vipi mkuu. Siku nyingine mtashangaa leo nimeshapabadilisha hapa pamebadilika, kwa sababu najifidi taarifa njema ili nipate kitu kipya, ni move on kwenda kwenye level mpya. Umeona taarifa zinakuja kwenye milango ya fahamu asasa miwili, kusikia na kufanyaje na kuona. So hakikisha unachokisikiliza usiku ni cha muhimu sana, kinaamua kesi yako inaenda vipi. Hakikisha unachokitazama usiku, cha mwisho kukitazama kinatamka majibu ya maombi yako. Jiwekee picha ambayo ni majibu ya maombi yako. Sikiliza kitu ambacho ni majibu ya maombi yako. So umeingia kwenye Google, umeambiwa bana wewe usijui una fibroid, unaanza kusema haya hivi wa fibroid wanaishaga kufa kweli, una Google. Yaani unachokigoogle unasema hebu prognosis of nani? Prognosis of fibroid. Hivi wanakufa. Kwanza unaandika hivi wanakufaga kwa fibroid. Itakwambia is 99, watakwambia 20% of them can die on operation bed. Google unaijua, inakwambia tu, itaenda tu vile ambavyo unataka iende. Nimesema ili kesi zetu ziwe sote lazima tubadilishe nini? Chanzo cha taarifa. Na taarifa zetu ziwe nini? Sahihi. Sasa jamani, hauwezi kupata taarifa sahihi bila neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Jesus. Yes, the Holy Ghost is locked up in my earthly vessel. Yes, the Holy Ghost is locked up in my earthly vessel. Spirit, pray, pray. Spirit, pray on your earthly vessel. Sasa neno la Mungu, tuanze Isaya 43:25 mpaka 26. Chanzo sahihi, kama siku zote una taarifa mbaya, badili chanzo. Hakuna taarifa sahihi ambayo si neno la Mungu. So taarifa ya kwanza ambayo inabidi priority ni neno la Mungu. Isaya 43 mstari wa 25 na 26. I want us to read kwa confidence. Na hii ndo tunaingia nayo leo. Hii ndo kesi yako imekuwa sorted. Hallelujah. 1 2 3 unasemaje? Mimi naam. Huyo ni Mungu wako mtoto wangu ambaye anatamani kusoti kesi yako. Sema my case Is finally sorted in Jesus name. Aya, 1 2 3, unasemaje? Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ehe, endelea mstari unaofuata. Unikumbushe, 1 2 3. Unikumbushe, ehe, na tuojiane. Fanya nini? Eleza mambo yako upate kupewa. My good God. Kwanza Mungu amesema mimi naam. Wanasheria mpo wangapi hapa? Nyosha mkono wako. Mwanasheria. Mwanasheria, okay. Yaani hapa ni kama judge yuko kwenye courtroom. Hii ni courtroom ya heaven. Hii ni temple court. Najua hizo ni deep languages za. Hii ni temple court ya okay, ni divine courtroom. Ni mahakama ya mbinguni. Mzee wa siku kama judge anasema sikiliza. Namba moja, nimeyafuta, yani nikikusamee binti yangu sio kwa sababu yako, ni kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye haki. Alafu anakuja anakuambia mimi naam, yani ni Mungu anaweka sahihi yake pale. Mimi ni jaji Dr. Ipyana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mfano huo, msije kusema Dr. kawa jaji. Mimi naam, mimi ndimi. Mimi naam, mimi ndimi. Yani ameweka sahihi yake mimi hapa. Anafanyaje? Niyafutae makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. So namba moja, unavoanza taarifa hii, shetani kwa sababu anakuambia wewe utaendelea kusota kwa sababu ya dhambi uliyotenda mwaka juzi. Sasa sikiliza, Mungu wako anakupa taarifa hii. Sijui umeona? Tusome, Mungu anakupa taarifa hii. Isome hiyo taarifa, 1 2 3. Aha. Aha. Kwa hiyo Mungu wako ni jaji. Shetani ni kweli ameleta mashtaka kwamba huyu anapaswa kufeli kwa sababu kuna haya majanga yametokea haya na haya na haya. Huyu anapaswa kuendelea kuishi kwenye mkandamizo huu kwa sababu ya hili. Ni kweli kabisa, legal ground. Lakini Mungu ameinuka karana savati ya mahante keva ila kuva zemianda. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu marafi make town. So Mungu amenyanyuka kama jaji, anasema mimi nasema ninayafuta makosa yake yote kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake. Hiyo taarifa ukionayo utaanza kupata confidence ya maombi baadaye. Ni kweli tutaita watu kuokoka, tutaomba toba. Namba moja, lazima ujue ili kesi yako hiyo sotoni, lazima kusiwe na legal authority, legal ground, kusiwe na kila aina ya madai na mashitaka katika ulimwengu wa roho. Toba ni kitu cha kwanza cha muhimu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aya, mbili anasemaje? Taarifa hiyo nakupa kwa sababu mwingine umekuja hapo unasema ye kesi yangu ya muda mrefu, yani kwa majanga hata jana tu nimezingua. Inawezekana kweli kesi yangu itoe? Sikiliza, mimi na mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Mstari unaofuata anasemaje? Unikumbushe, 1 2 3. Unikumbushe tuojiane. Eleza mambo yako, sio mambo ya Mungu. Eleza mambo yako upate kufanyaje? Na Kiingereza kinasema kabisa state your case. Wakati namuuliza Mungu kwa nini my case, akasema angalia ibada ya kwanza ya kiuamsho ulianza kuita vipi? Gates of Revival, my case is what? Anasemaje? Put me in what? Remembrance. Manake nimekwambia taarifa sahihi ni neno la Mungu. Mungu usimletee stories zingine za kulialia. Give God his word. The Bible says kwenye 138 amesema he has exalted his word above all his name. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. So unavomchukua Mungu kwenye neno lake, neno lake linasema put me in remembrance. Lazima uchukue neno ambalo linahusiana na taarifa kuhusiana na hiyo kesi yako. Kuna watu hapa wamekuja wana hofu ya kupata watoto. Unajua taarifa ya hiyo neno? Simple. Mungu amesema hakutakuwa na tasa wala mwenye kumharibu mimba, na watoto wetu number of our days watatimiza. Watatimiza siku. Simple. Unaambia Mungu umesema, kwa sababu amesema njooni tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki. Unatokea vipi? Taarifa sahihi inasema hakutakuwa na kwenye tukikutumikia hakutakuwa na Kuwa mwenye tasa wala mwenye kuharibu mimba, na watoto wetu watafulfill the number of their days. Mungu umesema hivi, ndio umesema tu discuss, tuhojiane, tupige story. Waebrania 4:6, haraka haraka. Waebrania 4:6, kali zevina manda. Waebrania 4:6. Take God to this word. Mchukue Mungu kwenye taarifa yake. Taarifa sahihi ni neno la Mungu. Mchukue Mungu kwenye Mungu ulisema utanibariki mjini, utanibariki kazi. Mariana, unapaswa ukiingia pale kwenye ile saluni unasema Mungu ulisema utanibariki kijijini, utanibariki. Ulisema utabariki kazi ya mikono. Nimefanya excuse ya kufanya kazi. Sipaswi kutoili. Watu wengine alisafina maanda. Watu wengine wanafikiri mpaka uhaso. Mimi Grand Ibada hakuna hasla hapa. Humu ndani tunatembea na neema. Nitawafungulia, ngoja tusome kwanza hivi. Anasemaje? Basi 1 2 3, 1 Waebrania 4:16. Au ni 3 lile? Aya, 1 2 3, 1 2 3. Anasemaje? Basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri watoto. Siku ya leo 1 2 3, subiri subiri subiri. Siku ya leo tumekuja kwenye kiti cha nini? Cha neema ili tupate kwa nini? Kwa ujasiri. Damu ya Yesu ikupe nafasi ya kuwa jasiri katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hapa bado ninaongea mambo yetu, lakini wanajihukumu ndani yetu kwamba leo unatoboa, unatoboa kwa jina la Yesu. Kikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Anasemaje? Ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Njoo tuojeane, nikumbushe, tuojeane, leta hoja zenye nguvu upate kupewa haki yako. Kuna mtu leo inabidi apewe haki yake leo jioni kweupe kabisa hivi. For thou, O Lord, my shield for me, my glory, and the lifter of my head. Number strings. For thou, O Lord, a shield for me, my glory, and the lifter of my head. For thou, O Lord, a shield for me, my glory, and the lifter of my head. For your name is holy, Zevere Bakatava is holy, Lord. We enter through the blood of Jesus. Kwa ujasiri siku ya leo tunakikaribia kiti cha rehema ili tupate neema itakutusaidia wakati wa uhitaji. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa maanake Mungu anavutiwa sana na mateso. Ukiona tu na mateso, wewe ni mteja wa Mungu. For your name is holy. Mimi sijajua unateseka na nini. But thou, O Lord, a shield for me, my glory, and the lifter of my head. Kikaribie kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri, upate neema na rehema za kukusaidia wakati wa mahitaji. Mungu wewe kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Number strings. Punguza kidogo. Mimi sijajua umekuja na kesi gani kwenye uwepo wa Mungu, lakini taarifa ambayo iko saizi kwenye madhabahu ni kwamba state your case, put me in remembrance. Mara nyingi sana umekuja mwanangu, ni kweli unalia, lakini haujawahi niweka kunikumbusha. Sio kwa sababu nimesahau, lakini nataka nijue, unajua ahadi ya Mungu ambayo nimeikuza kuliko jina langu. Manake Mungu anavyokuambia nimeikuza, niwekee 138 ile Zaburi. Anasema ameikuza, anasema nitakushukuru nikilikabili hekalu lako takatifu Jerusalem, maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Niwekee hiyo mstari. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu the only thing which is above God is his word. Kitu pekee ambacho kiko juu ya Mungu ni neno. Anasema ameikuza kuliko jina lake. Manake he is a man of his word. He has integrity. Ni Mungu ambaye analisimamia neno lake kapate kulitimiza. Kirahisi ukitamani kesi yako hiyo sote, fuatilia neno lake.
Anasema nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako juu ya vyote. Juu ya vyote. Mimi sijajua umetesti hiyo ahadi ya Mungu, umetesti hicho kitu ambacho kinakusumbua na neno la Mungu, umegombanisha au umelia tu? Umeishia kulalamika, umeishia kuwalaumu watu, umemleta Mungu kwenye neno lako kwenye hiyo biashara. Unajua specific word for that business. Kuna wengine wanatoaga hata sadaka kimya kimya, zaka zao wanatoa kimya kimya, lakini I'm here standing on the altar of Yahweh. You have to name your offering. Sometimes unamwambia Mungu, ulisema nikitoa zaka nitapata hiki na hiki, nikiachilia zaka utaacha chochote kisimee kutoka kwenye ardhi. Ushaisemesha hiyo zaka, ushaisemesha hiyo sadaka. Mungu alisema hata ruhusu alaye. Umeshamwambia Mungu, mbona walao wanatoka wapi? Ushaisemesha hiyo kitu. Usiombe bila neno. Don't confront any situation kama hujapata neno la wakati. Rhema word. Rhema word ni neno ambalo limeuisha saa hiyo kwa ajili ya situation yako. Mimi sijajua kesi yako siku ya leo, lakini hakuna kesi. Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza kalima zove. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, nipe saimbo. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote usilo liweza? Woo! Mkono wako ni mkuu sana, E Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, E Mungu unaweza. Hakuna usilo weza, hakuna usiloweza. Kuna mwingine ananiangalia hivi, ameambia ana kansa imeanza kusambaa. Wewe ni Mungu, na Mungu anatamani kuniambia kujitambulisha upya kwako katika jina la Yesu. Rekariprale. Mwingine unaniangalia kwenye kitanda ambacho kinaitwa deathbed, wamekwambia your prognosis is not good. Wamekwambia wanafanya palliative care, wanakusaidia tu ufe vizuri, lakini sikia neno la Bwana, hautakufa, utaishi. Utasimulia matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Maana ameiokoa nafsi yako na mauti, ameokoa miguu yako na kuanguka, ameokoa macho yako na machozi. Watu wanaokuzunguka hawatalia. Wakati mwingine unashindwa kulia mbele ya watoto kwa sababu unajijua ugonjwa wako uliokufisha. Unaonea huruma watoto wadogo, kapalika patosevika. Unalia kisirisiri, unaonea huruma, unasema hey, Mungu ni nani watoto wangu watalea? Nimekuja kukutangazia hautakufa, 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 utaishi, hautakufa, utaishi, hautakufa, utaishi, hautakufa, utaishi. Utasimulia matendo makuu ya Bwana. Unanisikiza under influence of my voice, I decree and declare, you have been crying in the secret. Makakatekepakata. Lekepakuta, ilekepatufa lapaya. In the mighty name of Jesus, I curse every evil spirit of death. You have no portion in her. Mwingine ukivuka tu barabara unajiona unagongwa. Mwingine tu ukitamani, ukikaa unahisi unakufa kufa. Sikia neno la Bwana, your curse is sorted in the presence of God. Shakatapakate lakatoria bahante kevatai. Yeah. Mkono. Hiyo binti msimtoe mapema, mlete hapo. Kasasa vakatefe. Her case has to be sorted once for all. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we curse every evil spirit of death. Mkono wako